Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, wawili hawa miaka ya nyuma alishawahi kuwa kwenye mahusiano, japokuwa baadaye waliweza kuachana, lakini wawili hawa miaka ya nyuma tunafahamu kama walikuwa ni wapenzi. Na Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye anamsupport sana Diamond Platnumz kwenye masuala yake ya muziki, alikuwa ni mtu ambaye yupo naye bega kwa bega kuhakikisha basi ana grow, na hatimaye basi aliweza kumuongezea fan base na nini vitu kama hivyo, mpaka nyimbo zake zikaanza kusikia kwa watu. Wema Sepetu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Diamond Platnumz. Ndio maana watu huwa wanasema kwamba Diamond Platnumz asije akajaribu kumsahau Wema Sepetu hata siku moja, kwa sababu ni mtu ambaye amemchangia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha basi nyimbo zake zinawafikia watu, anaongeza fan base, anakuwa famous mpaka pale ambapo ameweza kufikia, japokuwa kuna michango ya watu wengine, lakini hapo awali kabla hajaweza kujipata Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz inabidi asije akamsahau kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye alitumika kama daraja hivi basi kuhakikisha masuala yake ya muziki anafanyaje, anasonga mbele. Lakini wawili hawa baadaye waliweza kuachana. Na kipindi hapo kwenye mahusiano bwana Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, Wema Sepetu aliweza kufanikiwa kupata ujauzito au kupata mimba Diamond Platnumz, lakini ile mimba baadaye aliweza kuitoa kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kubadilika hapo baadaye, baada ya kuona ameweza kufahamika na watu, ameanza kuwa na jina kwenye muziki wake, nyimbo zake zimeweza kusikika na watu wengi zaidi. Alikuwa ni mtu ambaye ameanza kiburi na kumdharau Wema Sepetu na kumuona ni mtu ambaye hafai na kuanza kuspendi maisha na wanawake wengine, kitu ambacho Wema Sepetu kilimdisappoint kwa kiasi kikubwa sana mpaka ikapelekea akaweza kutoa ule ujauzito. Lakini Wema Sepetu amekuwa akijutia maisha yake yote, kile kitendo alichofanya miaka ya nyuma kutoa ujauzito amekuwa akikijutia kwa kiasi kikubwa sana, kimekuwa kikimtafuna maisha yake yote, kwa sababu baada ya kuweza kutoa ule ujauzito hakuweza kufanikiwa kupata ujauzito mwingine, jambo ambalo limekuwa likimtesa maisha yake yote. Ameenda kwa madaktari wengi sana wakamwambia, bwana, hili tatizo lako haliwezi kupata ufumbuzi, huwezi kupata tena mtoto au kupata tena ujauzito maisha yako yote, inabidi tu uishi hivyo hivyo, jambo ambalo Wema Sepetu amekuwa akijiona kama ni mdhambi mkubwa sana, kwa sababu baada ya kuweza kutoa ule ujauzito tu hakuweza kufanikiwa kupata tena ujauzito mwingine. Laiti ule ujauzito asingeweza kuutoa, pengine hivi sasa angekuwa na mtoto, lakini baada ya kuweza kutoa ule ujauzito hakuweza kufanikiwa kupata mtoto mwingine tena, kitu ambacho kimekuwa kimtafuna, ni kama dhambi ambayo inamtafuna maisha yake yote mpaka hivi sasa, kwa sababu hakuweza kupata ujauzito mwingine. Lakini pia hata mahusiano yake na wanaume yamekuwa ni mahusiano ambayo yana changamoto kubwa sana. Wanaume wengi wana hit and run, wanamtumia then wanabwaga tu kama takataka, kama uchafu hivi, kwa sababu wanajua kabisa huyu mtu hatuwezi kutengeneza naye future, hana uwezo wa kupata mtoto na nini, hatuwezi kuwa na familia kutengeneza watoto, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana wanaume wanamdanganya danganya, wanamtumia then wanambwaga, jambo ambalo Wema Sepetu limekuwa likimtesa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hapati mtu ambaye atampenda kwa dhati na nini, kwa sababu ana hizo kasoro, ana hizo faulty chache hizo kwamba hawezi kupata mtoto na nini, vitu kama hivyo, jambo ambalo wanaume wanakuwa hawatengenezi naye future, hawatengenezi naye malengo, kwa sababu wanafahamu fika kabisa huyu mtu siwezi kuwa na familia naye, nitamtumia tu then maisha mengine yataendelea, kitu ambacho Wema Sepetu kimekuwa kimtesa sana maisha yake yote, kwa sababu hata mahusiano yake amekuwa na changamoto kutokana na vile ambavyo hana uwezo wa kupata mtoto. Sasa bwana, moja ya daktari wake ameweza kumpatia habari ambazo ni kama nzuri hivi, amemwambia kwamba ndio huna uwezo wa kupata mtoto, na hapo awali tulisema kwamba hili swala haliwezi kupata ufumbuzi, lakini bwana saizi teknolojia imeweza kubadilika bwana, hilo swala linaweza kufanyaje kuwa solved bwana, unaweza kupandikizwa ujauzito kwa namna ya kitaalamu zaidi. Kwa hiyo Wema Sepetu hivi sasa ameweza kupandikiza ujauzito, kwa hiyo hivi sasa Wema Sepetu ni mjamzito, kwa hiyo naye ni mama kijacho bwana. Mambo ndivyo alivyo, jambo ambalo limeweza kumfurahisha sana Wema Sepetu, kwa sababu basi ndoto zake za maisha yake ambazo alikuwa akiziota kwa miaka mingi sana, matamanio yake, wishes zake, dream zake zimekuwa zinakuja kutimia, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ameshajikatia tamaa kabisa. Siku zote anasemaga ukiona giza linazidi basi jua asubuhi inakaribia, ukiona matatizo yanazidi basi jua mafanikio, success au furaha yako basi inakaribia. Ndicho ambacho kimetokea kwa Wema Sepetu. Dakika za jioni kabisa, umri wake ukiwa umeshamtupa mkono, na umri wa takriban miaka 40 plus huko, lakini ameweza kupandikizwa ujauzito, jambo ambalo ni kama muujiza hivyo. Ni mtu ambaye hakuwahi kutegemea kama ipo siku na yeye atakuwa na kibendi, atakuwa na ujauzito mwingine, kwa sababu baada ya kuweza kutoa ule ujauzito akaweza kufanikiwa tena kupata ujauzito mwingine. Bwana, mambo ndivyo alivyo bwana Wema Sepetu. Dakika za jioni kabisa Mungu ameamua kumtendea huu muujiza. Bwana, una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itopo leo hautaweza kupitwa nazo Hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo la msingi kabisa bwana. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.